Habari mtazamaji wa Masanja Television, bado tunaendelea kukujuza kutokea pande zote za dunia hii, especially hapa nchini Tanzania, lakini nje tena mipaka ya nchi hii ya Tanzania. Leo tumepata nafasi ya kukutana na moja kati ya viongozi wa makanisa hapa Tanzania, kanisa la EAGT, kanisa la Gospel ambalo linafanya vizuri kwa kuwahudumia watu, kutangaza neno la Mungu katika misingi imara na kudumisha lile ambalo kusudi la Mungu ambalo aliliacha mwenyewe hapa duniani kupitia mwanaye Yesu Kristo. Mimi jina langu naitwa Evans. Tuna mahojiano, tutakuwa na mahojiano na askofu mkuu au msimamizi mkuu wa makanisa ya EAGT hapa nchini Tanzania, Askofu Bruno Mwakipesile, Brown Mwakipesile. Yupo hapa kwa ajili ya mkutano kati ya moja ya makanisa, mojawapo ya kanisa kutokea hapa hapa Dar es Salaam, kanisa mojawapo la EAGT. Kwa hiyo imempendeza Mungu siku ya leo kuwepo na kutumika hapa. Amekuwepo hapa kwa siku tatu, kwa tutasikia mengi kutokea kwake. Bwana Yesu asifiwe askofu.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Tunashukuru kwa kupata nafasi na wasaa huu wa kupata mahojiano mafupi pamoja na wewe.
Yeah, tunashukuru pia kwamba tumepata nafasi ya kuzungumza machache pamoja na nyinyi. Karibuni.
Asante sana askofu. Kitu ambacho tunatamani kufahamu kutoka kwako kama mzazi, mlezi na msimamizi mkuu wa makanisa ya EAGT Tanzania, lakini ni moja kati ya waasisi wa kanisa hapa nchini Tanzania, kwa sababu ndo watu ambao mlilea kanisa kutokea huko lilikotokea hadi hivi sasa. Kitu ambacho natamani kusikia kutoka kwako kama askofu, unalionaje kanisa kwa mantiki ya kukua kwake, kutembea kwake, ukaribu wake na Mungu na changamoto ambazo zinaikumba kanisa la leo, especially hapa Tanzania, na unaweza ukatupa reference kutoka mataifa mbalimbali ili tujue kanisa letu mpaka hapa tulipo lipo sehemu gani.
Kanisa kwa ujumla hapa Tanzania, sijui kama ungependa kujua kwamba EAGT au jumla kanisa la ni vipi kwa kanisa jumla.
Cha kwanza nilikuwa natamani kuhusiana na kanisa la EAGT, alafu baada ya EAGT tutalitazama sasa kanisa. Tunatamani kujua mafanikio ya kanisa la EAGT ambalo wewe ndo msimamizi mkuu.
Kwa kanisa la EAGT tuna mafanikio makubwa, hasa ukizingatia kwamba halina umri mkubwa kwa hapa Tanzania. Na unajua hili kanisa limeanzishwa 1991 na muasisi wake ambaye alikuwa Dr. Moses Kulola, ambaye sasa hivi ameshatangulia kwa Bwana. Na ukilinganisha na tulikotoka na sasa, tunaona EAGT inaenda kwa kasi kubwa, kwa sababu Tanzania ungezunguka mpaka vijijini mpaka ndani ambako usingetazamia kwamba EAGT ipo, utaikuta ipo. Kwa ni mafanikio makubwa, na hasa sasa hivi na nguvu ya Injili inaenda kasi, kama ulivyoniona kama nimekuja hapa Tabata. Huo ndio msingi wetu EAGT, kuhakikisha Injili inahubiriwa kwa nguvu na kwa kasi kabla Yesu kuja. Na namshukuru kwamba hiyo ndio siri pekee iliyosababisha EAGT panuke nchi nzima. Na hilo ndio tuna mkazo wetu na msimamo wetu mkubwa. Sisi hatujali wapi, hatujali idadi ya watu kwa wingi, kwa wachache, lakini tunahakikisha kwamba hata mtu mmoja afikiwe na Injili. Na hiyo ndio imesababisha maendeleo makubwa ya mafanikio ya kanisa letu.
Asante sana askofu. Umekuwepo ndani ya mkutano huu ukitumika kama mhubiri kwa siku tatu takriban, na wewe sio mwenyeji wa Dar es Salaam, mara nyingi ukiwa makazi yako rasmi yakiwa huko Dodoma. Au umeonaje mwitikio wa watu katika mkutano au mwitikio wa watu wa Dar es Salaam, especially sehemu ya Tabata ambayo wewe unahudumu? Umeonaje mwitikio wa watu?
Ukitazama kwa macho ya nje unaonekana kama mwitikio si mkubwa sana, lakini ninachofurahia mimi ni wale ambao wanampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Ni wengi sana. Na hasa ukilinganisha kwamba sasa hivi ni siku ya pili au ya tatu ambayo naenda kuhubiri, lakini karibu unafika watu kwenye 60 waliokolewa, watu wapya. Kwa ni matokeo mazuri makubwa ukilinganisha na eneo la Tabata, na hasa ukifuatia taarifa kutoka wenyeji, wanakuambia uwanja huu kuna baadhi ya watu wameshindwa kuhubiri hapa. Kwa wanaoona kwa uzoefu, wanaona mkutano ni wa mafanikio makubwa.
Asante sana Askofu. Kitu kingine ambacho natamani kujua kutoka kwako, kufahamu, changamoto nyingi ambazo zinalikumba kanisa la hivi sasa. Tukiachana sasa na kanisa la AGT, tuangalie kiujumla sasa kanisa, changamoto ni nyingi sana. Na mojawapo kati ya changamoto ni kutokana na mafundisho au baadhi ya misimamo ya watumishi wa Mungu ambao wanaibuka kwa hivi sasa na kuhudumia watu kama kanisa. Wewe unalichukuliaje hili au unalionaje kwa mtazamo wako kama baba wa kiroho wa kanisa au mwasisi wa mwanzo kabisa wa kanisa hapa nchini Tanzania?
Ukijua kwamba kanisa ni mwili wa Kristo na kwamba kanisa ni adui wa shetani. Kwa ni kawaida kanisa kupita kwenye changamoto mbalimbali. Kwa sababu sio kitu cha kawaida, ni vita dhidi ya shetani na Mungu, na kwa namna hiyo changamoto hazikosekani. Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba kanisa linasonga mbele, na sio kwamba hizi changamoto zinaanza sasa. Hata ukisoma wakati wa kanisa la kwanza kulikuwa na mafundisho potofu na imani potofu zilikuwa zinaibuka, lakini bado kanisa la kweli la Yesu Kristo liendelea kushinda na kushinda, ndio maana mpaka leo lipo. Hata hivyo, pamoja na changamoto hizo, bado Bwana Yesu yuko juu ya changamoto zote. Tunamwona Yesu akiokoa, akiponya, akirekebisha hata wale wenye wanaopotosha, wengine wanarudi. Hiyo ni kitu cha kawaida tu kwa kanisa la Kristo duniani.
Asante sana Askofu. Kitu ambacho kingine natamani kusikia kama askofu, kama mzazi, unawaambiaje watumishi wa Mungu ambao hivi sasa wapo katika makanisa, wengine wanaanzisha huduma na wana wito ndani yao, wamesikia wito ndani yao katika kulihudumia kanisa na kuhudumia taifa kiujumla? Maanake hiyo ndo idara nyeti na kubwa ambayo inategemewa kwa hivi sasa ndani ya taifa, kwa sababu matatizo mengi ya nchi, matatizo mengi ya kijamii, matatizo mengi ya watu binafsi, huku ndipo uponyaji wao ulipo. Unawaambiaje watumishi wa Mungu ambao wanahuduma na wanapigania hilo neno la Mungu lisogee na watu wengi walisikie?
Mimi nawaambia watumishi wa Mungu wahubiri injili ya kweli, wakijua kwamba mwisho kila mmoja atasimama mbele za Mungu na kutoa hesabu ya kila alichohubiri kwa watu. Kwa hicho ndicho ambacho nawatahadharisha wajue kwamba unapohubiri uhakikishe unahubiri injili ya kweli. Maana ukipotosha watu, maandiko yanasema hukumu yake ni kubwa na wala kama hawatakwepa. Wahubiri injili ya kweli ili kusaidia watu, kwa sababu watu sasa hivi wana kiu kubwa ya kutaka kujua na kusikia kilicho kweli cha Yesu Kristo kinachoweza kuwaletea faida na matokeo katika shida walizonazo mbalimbali. Watu wana magonjwa, wana shida mbalimbali, wanataka majibu ya shida zao. Ni injili ya kweli pekee ambayo inaweza kuwapa majibu ya kweli. Sisi tunafahamu kwamba kanisa la Kristo la kweli ndio lenye jibu sahihi kwa ulimwengu mzima. Kwa kama watumishi wa Mungu wanapaswa kuhubiri injili ya kweli, kwa sababu italeta majibu sahihi kwa ulimwengu. Na tena tunafahamu kabisa kwamba kanisa linaposimama katika misingi ya kweli ya Mungu inaleta jibu na kwa msaada kwa mataifa au nchi mbalimbali, kurekebisha tabia za watu, yale maovu yaliyokuwepo ambayo yanasababisha watu kuharibikiwa na kutenda isiyofaa yanaondolewa. Tunafahamu kwa mfano sasa hivi vijana wengi wanaishi maisha ambayo yasiyofaa, ya kuvuta bangi, madawa ya kulevya. Sisi tunaamini kwamba ni injili ya Yesu Kristo ya kweli ikihubiriwa na kanisa la Kristo, majibu kwa vijana kuwaokoa na kizazi cha uharibifu yana uhakika wa kutokea.
Asante sana Askofu. Hayo ni maneno ya busara ya hekima ambayo yanalifaa kanisa kwa nyakati hizi za sasa, ambazo ni nyakati ambazo shetani naye anashika kasi sana katika kulishambulia kanisa, kushambulia jamii na taifa kiujumla. Tumesikia mengi kutoka kwa askofu, tumepata wasaa mzuri wa kusikia maneno mengi ya busara kutoka kwake, lakini ameliasa kanisa kusimama, kuendelea kukazana kumtafuta Yesu wa kweli na kujua kwamba ipo siku kwamba kila mmoja ataulizwa kwa kile ambacho alikipanda ndani ya kanisa. Watumishi wa Mungu pia mmepewa neno lenu kwamba hubirini injili ya kweli, hiyo ndio italisimamisha kanisa na itakufanya wewe uwe mahali salama wakati ambao utauliziwa kazi yako ambao ulifanya hapa ulimwenguni. Asante sana askofu kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Amina. Tulikuwa na Askofu Brown Mwakipesile, msimamizi mkuu mlezi wa kanisa la EAGT hapa nchini Tanzania. Endelea kufuatilia Masanja TV. Mimi jina langu naitwa Evans Job. Tutakuletea updates zote ambazo zinatoka katika mkutano huu ambao askofu ndio mtumishi mkuu ambaye anahubiri katika mkutano huu. Endelea kutufuatilia Masanja TV kwenye kurasa zetu zote, YouTube, Instagram. Endelea kutufuatilia Masanja Television, we do gospel. Asante.
Masanja Television, we do gospel.